Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki popote pale ulipo. Natamani nikufundishe jambo hili ambalo litaweza kukusaidia kwenye safari ya maisha yako. Wengi Mungu anataka awatumie kwenye kizazi hichi, lakini wengi hawajawa tayari kwa ajili ya kutumiwa na Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Joel sura ya 2 mstari ule wa 25 mpaka 30, lakini ukiangalia ule mstari wa 28, Mungu mwenyewe anakwambia siku za mwisho Mungu atamimina roho yake, wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto na watumishi. Ila maana Mungu atamimina roho yake, na yatatokea maajabu mengi duniani, kwenye uso wa dunia, kwenye mwezi, kwenye jua, kwenye nyota, na giza litatokea, na mambo mengi ya kutisha na moto vitatokea. Sasa majira hayo tuliyokuwa tunasemea ni majira ya sasa, na ndio maana mstari wa 25 ule anakwambia siku ile ikifika, ina maana Mungu atarejesha miaka yako yote iliyoliwa na nzige, tumatu, tunutu, madumadu na nzige na parare na panzi. Lakini mstari wa mwisho kula anakwambia ni kipindi hicho kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa, maana kwenye mlima Sayuni au pale Yerusalemu ndipo utakapokuwepo utukufu wa Bwana Yesu. Sasa majira hayo yameshawadia. Ni hekima yako kutambua na kusoma majira, maana Yesu ni wakati wake, yupo anabisha mlango, na muda wote kuanzia sasa chochote kinatokea. Ulikuwa hujaanza kumtafuta Mungu, ni muda wako wa kumtafuta Mungu. Ulikuwa unaishi kwenye maisha ya uovu, ni muda wako wa kujua njia yako itapotea usiporudi kwenye misingi. Kumbuka ni muda wa toba sasa, si muda wa kufikiria mara oh, nitaoaje, nitakulaje, nitaishije. Hapana, ni muda wako mkubwa wa kujua na kufikiri, nitampendezaje Bwana wangu Yesu Kristo? Au kama sijaokoka nitaokokaje ili nibatizweje? Au kama natembea kwenye njia isiyompendeza Mungu, nawezaje kuanza kumpendeza Mungu kama nilikuwa sijaanza kuhubiri Injili na nimeitwa? Nianze lini kuhubiri Injili? Maana unaweza ushangae muda wa kuondoka duniani ufike na bado hujaanza kuhubiri Injili. Ni wakati wako wa kutafakari njia zako na matendo ya maisha yako. Kumbuka Bwana Yesu anahitaji haya mambo mwanadamu ayafanye haraka, haya matano. Cha kwanza, anahitaji uwe mtu mwenye upendo kupita kawaida. Umpende Baba, mpende Mwana Yesu Kristo, na mpende Roho Mtakatifu, maana yeye ndo chapa ya wokovu wetu, lakini Yesu Kristo yeye ndo njia ya uzima wetu wa milele. Lakini pia lazima tuwe na upendo wa ndugu. Anza kuwapenda ndugu zako na kuwaombea wote wanaokulaani. Anza kuwapenda majirani, maadui wabariki na kuwasamehe. Wanaokulaani wabariki, wanaokuchukia wapende, wanaokuombea mabaya waombee mazuri, waombee wote wanaokuudhi. Lakini kitu cha tatu, lazima ujifunze kutembea katika toba. Anza kutubu uovu wako, maana mwanadamu yeyote asiyetubu dhambi zake ana possibility ya kwenda jehanamu. Toba pekee ndio inayoweza kumfanya Mungu amridhie tena mwanadamu. Kumbuka dhambi imempoteza mwanadamu au imemtenga mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo toba pekee ndio inayoweza kumrudisha mwanadamu na Mungu wawe kwenye uhusiano. Soma kile kitabu cha Isaya 59:1-2, anakuambia mkono wangu haukupunguka ili usikuokoe, na sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamenifarakanisha na nyie. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, maandiko matakatifu yanasemaje? Maandiko matakatifu yanasema kwamba Mambo ya Nyakati 7:14, maandiko yanasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wanapojinyenyekeza wakaomba wakaziacha njia zao mbaya na kutafuta uso wa Mungu, Mungu atasikiliza kutoka mbinguni, atasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Kumbuka Mungu anakupenda, Mungu anahitaji ajifunue kwako, Mungu anahitaji akusaidie ili uokolewe siku ya mwisho. Sasa wengi tumempuuza Mungu, wengi tumemwacha Mungu, ndio maana matokeo ya maisha yetu Yanakuwa na changamoto. Unachohitaji sasa hivi ni kitu kimoja tu, kumpokea Yesu Kristo, kumkiri na kuishi na Roho Mtakatifu. Lakini kingine lazima ujue Yesu Kristo yupo, anabisha mlango, anabisha hodi. Anataka mtu ambaye yuko tayari kufungua moyo wake aingie aweke makazi. Maisha ya mwanadamu bila Yesu ni sawa na safari ya kipofu njia panda. Maana Yesu anasema pasipo mimi hamwezi nyie neno lolote. Sasa ni nini unachotafakari zaidi ya Mungu? Kama kuna kitu ambacho kinakuchukulia muda sana, labda ni video, labda ni TV, labda ni mapenzi, labda ni zinaa, labda ni rushwa, labda ni biashara, au ni kazi, au ni huduma, chochote kile kinachokupeleka akili zaidi ya Mungu, kile kitu usikiweke moyoni mwako. Anza kumweka Mungu kwanza. Ndio maana Yesu akasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25, anakuambia tumtafute kwanza Mungu na ufalme wake, alafu hayo yote tutazidishiwa. Lakini mwisho kabisa, unachotakiwa kuzingatia cha msingi kikubwa kwenye maisha yako, lazima ujue Yesu anawapenda wale wampendao. Anakuambia atakayenipenda ndiye atakayeniona. Sasa mtu anayempenda ni mtu wa aina gani? Soma Yohana sura ya 14, 15 na 16. Anakuambia anayenipenda ndiye atakayeniona. Na mtu anayempenda ni yule ambaye yuko tayari kufuata amri zake na sheria zake. Na sheria zake zipo kwenye neno lake. Kwa neno lake ukilishika, ina maana usiliishi, bado utafananishwa na mtu aliyepandwa au aliyejenga nyumba kwenye mchanga. Lakini yale maneno unapoyashika ukayaishi, utafananishwa na mtu mwenye akili ambaye alijenga nyumba yake kwenye mwamba imara. Na hapo ndipo utaweza kudumu mpaka mwisho. Soma Mathayo 7:24. Sasa Mungu anataka nini? Bwana Yesu Kristo anataka mwanadamu afanye nini? Aliye mzinzi aache uzinzi, ampokee Yesu aokolewe. Ufunuo 21:8, maandiko anasema wazinzi, wasioamini, wauaji, waongo, waoga, wote ni kwenye ziwa la moto. Tafakari njia zako na maisha yako. Ni nini ambacho bado hakimpendezi Mungu umekishikilia? Jua hicho ndo kitakuwa ni tanzi lako la kwenda jehanamu. Tafakari, acha yale yasiyompendeza Mungu, anza kutembea na Mungu. Sasa mwanadamu anatakiwa atembee ndani ya Kristo akiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanadamu tunaishi ndani ya Kristo na njia yetu ni njia ya Yesu Kristo. Ndio maana tunampokea Yesu kwa jina la Yesu, au tunatembea au tunampokea Mungu, au tunaenda mbinguni kwa jina na kwa njia ya Yesu Kristo. Lakini ili tuweze kufika kule lazima tutembee na Roho Mtakatifu. Ndio maana mwanadamu unapokuwa unaomba, maombi yetu yanaenda kwa Baba, lakini kwa jina la Yesu, lakini kwa nguvu au kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu ambaye tunatembea naye, tunaishi naye. Lakini Yesu Kristo yeye ndo njia, kweli na uzima, lakini Baba ndo makazi ya milele, ambapo makazi yako kwa Baba, lakini njia ya kwenda kwenye makazi ya Baba ni Yesu Kristo. Lakini ili tuende kule lazima tuishi vizuri na Roho Mtakatifu ambaye ni rafiki kipenzi cha maisha yetu, ambaye tunaishi naye hapa duniani, anayetupiga chapa na kuturuhusu ili Yesu atusaidie na Baba atusaidie. Kwa hiyo Yesu Kristo ni passport kama unasafiri kwenda nje. Roho Mtakatifu ni passport. Roho Mtakatifu ni ticket. Yesu Kristo ni gari, kama ni gari la abiria au ni basi ambalo litakupeleka, lakini kule unakokwenda ndo kwa Baba. Sasa maisha hayo, angalia, unapokuwa huna passport, ndugu, nchini hautoingia, au hata ndege muda mwingine kama huna tiketi hutoingia. Sasa unahitaji passport, unahitaji uwe na gari ili uweze kufika mbinguni. Sasa unamhitaji Yesu Kristo, maana yeye ndo kiunganishi cha mbingu au cha unakoelekea na kule unakotoka. Tiketi ndo inakupa uhalali. Roho Mtakatifu atakupa uhalali siku ya kunyakuliwa. Wale wenye chapa ya Roho Mtakatifu ndo watakaonyakuliwa. Wale wasio na chapa ya Roho Mtakatifu wataachwa. Hao watakuja kujitetea kwa damu zao wenyewe na watapigwa namba 666. Kwa hiyo anza kutafakari njia zako, anza kujiuliza una uhusiano gani na Mungu, anza kujiuliza ni kwa kiasi gani unampenda Mungu kwenye maisha yako. Ukiweza kuzingatia hilo, ukawa unampenda Mungu, ndipo mambo yataweza kuwa na uhakika. Nawapenda. God bless you in Jesus.
Mighty name. Amen. Shalom.